Tunaanza moja kwa moja kuzitizama taarifa za kimichezo asubuhi hii ambapo wawakilishi wa Tanzania, klabu ya soka ya Young Africans, Jumamosi inatarajia kushuka dimbani ikicheza na wapinzani wao katika kuwania tiketi ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya Al Hilal Omdurman. Kwa lugha ya Kiswahili wanafahamika kama Mwezi Mwandamo hawa kutokea pale Sudani. Mchezo ambao unatarajiwa kuwa ni wa ushindani mkubwa zaidi kutokana na matamanio ya timu zote mbili. Kwa maana Young Africans malengo yao makuu yakiwa ni kwenda katika hatua ya makundi, na Al Hilal wao malengo yako wao makuu yakiwa ni kwenda katika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Nini hasa ambacho kinatarajiwa kufanyika katika mchezo wa kesho wa Young Africans dhidi ya vijana hawa Al Hilal kutokea pale Sudan? Nimefanya mazungumzo hapa na Kevin Rabson kwa ajili ya kumpa nafasi ya kushare nasi asubuhi hii katika sehemu ya mtazamo wake kuhusiana na namna ambavyo wanautizama mchezo hasa kiufundi ndani ya kiwanja hiyo kesho. Kevin Rabson.
Kwanza ni wenyewe wajue nini ambacho waenda kufuata katika mchezo huo. Ukijaribu kuangalia, nadhani wameona hali yenyewe ya uwanja katika uwanja wa Al Hilal kule Sudani, uwanja ambao ulikuwa unaonekana umejaa mashabiki walikuwa wenye ile motisha kushangilia timu yao mpaka dakika ya mwisho. Na ukijaribu pia kuangalia jinsi ambavyo timu yenyewe inavyocheza, sio timu ambayo ina kasi kubwa kama ya Yanga, lakini shabiki ukishakuwa kwenye uwanjani ukitia motisha kwenye timu inakuwa ni vigumu zaidi timu pinzani hata kama ina quality kiasi gani kuwa favorite kushinda mchezo huo. Nadhani rais wa Yanga amesema kwamba mashabiki ndio wachezaji wa 12, maanake wakiwa ndani ya kiwanja watawapa motisha wachezaji na kuweza kuwasaidia kushinda mchezo huo. Nadhani mashabiki wa Yanga watakuwa pia kuwa katika eneo hilo kwamba wakienda kuisapoti timu yao, maanake watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuifanikisha timu yao kushinda mchezo huo. Hata kama walikuwa na nafasi ya kushinda magoli mawili, mashabiki wakiwepo, zile errors ambazo mchezaji atakuwa anafanya individual, zile shauti ya mashabiki kiwanjani, maanake itakuwa inamkumbusha mchezaji majukumu yake kwa urahisi na kuweza kumsaidia kurekebisha kwa urahisi zaidi, hata kupelekea mchezaji kutofanya zile errors kutokana na ile crowd ya mashabiki ambao wako ndani ya kiwanja, na wachezaji wenyewe watakuwa wanathamini kile kitu ambacho mashabiki wanafanya ndani ya kiwanja. Yanga wanatakiwa kuingia kwa kumheshimu mpinzani wake, kutumia uwanja wa nyumbani vizuri, jinsi gani ambavyo wanaweza kuchanga karata zao za kwanza vizuri ili kuweza kupiga hatua kwanza kwenda kwenye hatua makundi. Na ukijaribu kuangalia ni takriban miaka 24 Yanga hawajaingia katika hatua makundi. Unajaribu kuangalia ni mtu mzima kabisa na kwa maisha ya Tanzania, na unaweza kuwa ni mtu mwenye familia kabisa Yanga kuanzia alivyoingia hatua makundi mpaka sasa hivi. Lakini Al Hilal ni timu ambayo inaonekana kabisa historia yake ni timu ambayo imezoea kuingia katika makundi, japo msimu uliopita walipitia kwenye mashindano ya Confederation Cup, lakini msimu huu katika mashindano haya ya Champions League, na ukijaribu kuangalia haiko katika ule ubora ambao Al Hilal inavyoongelewa katika historia yake, bado ina struggle, kuna sehemu ambazo hawako vizuri, na kama Yanga akiamua kucheza mchezo wake wa nyumbani vizuri, naona atakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kwenda kuchukua mtaji mkubwa wa magoli kwenye uwanja wa nyumbani. Na ukijaribu kuangalia quality ya Yanga kuanzia eneo la nyuma mpaka eneo la mbele, wana quality kubwa sana. Fiston Mayele magoli 6 katika michezo miwili, Faisal Salum, Stephane Aziz Ki, kina Khalid Aucho wamerudi. Nadhani ni silaha kubwa ya Mwalimu Nasreddine Nabi kuangalia nani ambaye anaenda kuanza kwenye kikosi chake na nani ambao anaenda kumuofa kitu kikubwa zaidi ili kuweza kushinda mchezo huo. Nia kubwa ya wananchi ni kushinda mchezo wa nyumbani kwa mtaji mkubwa wa magoli, wakienda ugenini wasiwe na kitu ambacho kitashindwa kwa garanti katika mchezo wa ugenini ili kuweza kusonga hatua inayofuata.
Okay. Nini hasa ambacho unadhani Young Africans hawapaswi kukifanya ndani ya kiwanja kwa ajili ya kuweza walau kupata matokeo ambayo ndio wapenzi na hata wanachama wa Young Africans wengi wanasubiri kuyaona?
Kitu ambacho watakiwa kukifanya ni kutomheshimu mpinzani, kwa sababu unaweza ukaingia ndani ya kiwanja alafu dakika 15 ndo timu ambazo zinaanza kusomana. Maanake dakika 15 za kwanza Yanga akiona kama Al Hilal yako katika ile uwezo ambao wao walikuwa wanaitegemea, afu akaona Al Hilal wako chini, wanaweza ile discipline ya mchezo ikashuka, na ukishuka katika discipline ya mchezo maana yake utakuwa unacheza vile ambavyo unajisikia unacheza nje ya matamanio yako katika mchezo huu ambao ulikuwa umeupanga kabla ya mchezo. Na kutomheshimu mpinzani, maanake ukiingia utakuwa unaacha space nyingi wachezaji wa timu pinzani waweze kushambulia. Utakuwa unafanya errors ambazo zinaweza zikakugharimu kwa design yoyote ile. Yanga wanatakiwa kumheshimu mpinzani hata kama akiingia akikuta Al Hilal wako very poor kuliko wao, maanake wanatakiwa kutumia hiyo chance kuweza kushinda magoli mengi ili kuweza kugaranti kuna uwanja ugenini. Maanake wajaribu kuangalia mchezo wa leo wa kesho, maanake Yanga wanatakiwa kuutumia vizuri kwa sababu wako kwenye uwanja wa nyumbani. Wakienda kwenye uwanja wa ugenini huwezi jua ya timu inabadilika muda wote jinsi ambavyo wanavyocheza. Ibenge ni mwalimu ambaye anawajua asilimia kubwa wachezaji wa Yanga, kina yani Kibangala, kina Tuisila Kisinda, kina Fiston Mayele, kina Juma Shabani ambao wameshafanya nao kazi. Maana yake kuna uwanja ugenini, maana yake anaweza akasoma jinsi gani ambavyo kina Fiston Mayele wamebadilika kipindi ambacho alichokuwa nao mpaka sasa hivi ambao hayuko nao. Kwenye uwanja wa nyumbani anaweza akatumia ile uzoefu ambao anajua kina Fiston Mayele kuweza kuwazuia na kuweka zile silaha zake ambazo zinaweza zikamwathiri Yanga kwa design yoyote ile.
Okay.
Nadhani mchezo uliopita wa Al Hilal akiwa kwenye uwanja wa ugenini dhidi ya St George. St George nadhani walicheza vizuri sana kwenye uwanja wa ugenini, lakini ile jinsi ambavyo Al Hilal walivyokuwa wanakumbushwa majukumu na mashabiki wao, jinsi gani ambavyo mashabiki walikuwa wanawapush wachezaji ndani ya kiwanja kufanya majukumu wao kwa uzuri zaidi, nadhani ndio iliweza kuwasaidia Al Hilal kushinda goli moja na kwenda hatua inayofuata. Nadhani kumheshimu mpinzani kitu cha kwanza, kujua nini ambacho nakifuata ndani ya kiwanja kitu cha pili, na kuweza kuibeba ile nembo ya timu kuelekea katika hatua inayofuata. Maana yake Yanga wana matamanio makubwa kwenda kwenye hatua ya makundi na kuvunja ile historia. Maana yake mchezaji ambaye yuko katika kwenye kocha ya Yanga anajua miaka 24 nyuma ndio timu yetu imeweza kwenda kwenye hatua inayofuata, hatua ya makundi.
Mazungumzo hayo na Kevin Rabson ambaye tumemsikia akitoa mtazamo wake kuhusiana na mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao unakwenda kuchezwa katika siku ya Jumamosi pale uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Al Hilal mara ya mwisho amefika hatua ya fainali ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni miaka 30 iliyopita. Young Africans hatua ya makundi miaka 24 iliyopita. Manake ni kama kuna utofauti hivi wa mazingatio kwa maana ya mmoja ambaye alifika kwenye hatua ya juu zaidi na mwingine ambaye alifika kwenye hatua ya kati kwa maana ya kuyafikia yale matarajio, na utofauti ni kama miaka 6 hivi kwa maana ya Yanga miaka 24 wakati Al Hilal kufika hatua ya fainali miaka 30. Na miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vinatamaniwa ni kuona wao wakifika katika hatua ya nusu fainali msimu. Tutakuja kutizama hapa faida ya kufahamiana kwa wachezaji wanaocheza Yanga na kumfahamu mwalimu kwa namna gani zinaweza kwenda kuamua mchezo. Tumemsikia mwalimu Florent Ibenge akizungumza jana kuhusiana na namna ambavyo wanawafahamu wachezaji wa Young Africans na wao pia wanamfahamu. Unadhani kigezo hiki cha kufahamiana kwa maana ya wachezaji kumfahamu mwalimu na mwalimu kumfahamu mchezaji, kuna namna inaweza ikawa silaha kwa kumnufaisha mmoja wao, hasa Young Africans ambaye anaanzia nyumbani, ambaye kiuhalisia wameshakaa na mwalimu kwa nyakati tofauti tofauti na wanafahamu hata ule ubora wa mbinu zao, na hata mwalimu pia naye anaonekana kufahamu pia udhaifu na ubora wa wachezaji ambao anakwenda kukutana nao hiyo kesho?
Hii kitu ni unaweza kusema ni kama 50-50. Yaani kuna muda unaweza ukasema itasaidia, lakini kuna muda mimi nitakwambia haisaidii. Mfano, watu tunafahamu Lionel Messi anatumia mguu wa kushoto. Tunamfuatilia sana, lakini anapokutana na wapinzani anawaadhibu hivyo hivyo. Yaani anatumia mguu wa kushoto na ukienda kumkaba anakupiga chenga na anakufunga. Yaani kumfahamu mtu ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili ni kuhakikisha unamzuia, na unamzuiaje ndo kazi ambayo inakuja kubakia. Florent Ibenge amefanya kazi na wachezaji kadhaa kwenye klabu ya Yanga, watu kama kina Shaban Juma, kina Fiston Kalala Mayele. Inaweza ikawa inasaidia kwamba labda Mayele anazungumza na wachezaji wenzake, let's say ndo wapo wanajiandaa kuingia kwenye game, jamani, kocha wetu kwa kawaida huwa anaanza hivi na maneno yake huwa yako hivi, lakini ikishindikana Ibenge huwa anazungumza hivi. Lakini wakati huo huo, wakati Mayele anatoa taarifa, ndo wakati pia ambao Florent Ibenge anazungumza na wachezaji wake.
Mchezaji kama Mayele, mchezaji kama Shaban Juma na wengine wanavyocheza, mara nyingi Mayele ukimkaba hivi utafanikiwa. Sasa anaweza akaongeza akasema wanafahamu mbinu zangu ni hizi na hizi ambazo nilikuwa naambia, hebu leo tuingie hivi. Kwa hiyo yani kufahamiana kwa wachezaji sidhani kama inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kikaifavor timu kwa kiwango kikubwa. Labda ingekuwa kuna maeneo ambayo wanaenda alafu kuna mwenyeji, hiyo inaweza ukasema inasaidia, lakini mnavyoingia kwenye kucheza ingekuwa inasaidia kwa kiwango kikubwa. Nadhani kama watu kama kina Messi sasa hivi wangekuwa hawafungi, kwa sababu Messi, namzungumzia sana Messi kwa sababu mguu wake wa kulia akifunga bao, yani inaweza ikatokea labda mara moja kwa miezi mitatu au mara moja kwa mwaka, lakini mtu kama Ronaldo anaweza akafunga kwa mguu wa kushoto akafunga kwa mguu wa kulia. Lakini Messi pamoja na kwamba tuna watu wanafahamu, walinzi wanafahamu anatumia mguu wa kushoto, lakini ni vile vile anawaadhibu tena kwa kiwango ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo binafsi sioni kama itakuwa na faida kubwa sana kwenye mechi ya kesho kufahamiana kwa hawa wachezaji, kwa sababu mbinu zinabadilika na favor zaidi inaweza kuwa kwa Young Africans, lakini ukirudi kwa mwalimu Ibenge, wachezaji wengi ni wageni. Yani unaweza ukawa unafahamu watu wawili halafu ufahamu wale watu wengine wanacheza ni kwa mfumo gani.
Sawa, huu ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman, kwa Kiswahili wanafahamika kama Mwezi Mwandamo.